Tutajifunza the power of commitment. Tunasema nguvu ya kujitoa. Tunapojifunza habari ya kujitoa, lazima tuelewe kwamba ni mapenzi ya Mungu watu wake kujitoa. Yaani Mungu anataka wale aliowaita waishi maisha ya kujitoa. Tutasoma maandiko ili tuweze kuona Roho wa Mungu anavyolifundisha kanisa la jioni. Fungua Mathayo 25, tutasoma hapo kuanzia mstari wa 14.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza kutokea katika hii passage nguvu ya kujitoa. Katika hawa watu watatu, wewe ukijiangalia kwa haraka haraka unaweza kujiona uko kama yule wa kwanza au yule wa pili au yule wa tatu, na ikawa ni fumbo machoni pako. Lakini kujitoa ni nini? Namba moja ya Kirumi, kujitoa ni ule uwezo wa jitihada za makusudi kukamilisha ulichoagizwa. Ukumbuke jitihada za makusudi, my Lord. Namba mbili, kujitoa ni uwezo wa kushikwa na yale ulioagizwa. Ni uwezo wa kushikwa na yale ulioagizwa hata uyatimilize. Namba tatu, kujitoa ni uwezo wa kutumika bila hesabu. Namba nne, kujitoa ni uwezo wa kujigharimu kwa kujinyima matakwa yako uyafanye ya yule aliyekuita. Huu mfano Yesu hakuleta bure kwetu. Ameuleta ili atuonyeshe matakwa yake. Anataka aliowaita wajitoe kufanya kile alichowapa kufanya. Ndio maana kujitoa sio karama. Kujitoa ni fungu la kila anayeitwa Mkristo. Tunapozungumzia karama, ni vile vipawa ambavyo Mungu anampa huyu lakini hajampa huyu. Anampa huyu 3, anampa huyu 4, anampa huyu 1, na mwingine anajikuta bado hajaanza kutembea katika karama. Lakini unapoitwa Mkristo, Ukristo ni maisha ya kujitoa. Sasa yeye anatupa maagizo, lakini tuangalie yeye mwenyewe anatuonyesha mfano ili atupate sisi. Ilimgharimu ajitoe. Kwa maana ipi? Aliishi maisha ya kujitoa ili sisi tuwe wa kwake. Na akuishi yale maisha bure, aliishi yale maisha ili na sisi tuwe wa namna hiyo katika zamu yetu. Tutasoma kidogo maandiko ili tuweze kuona. Fungua Wafilipi sura ya 2. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 5. Very important.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
So tunaona maisha ya Yesu. Yesu aliishi hapa duniani miaka 33. Lakini tunamuona akitumika, tunamuona akiishi kujigharimu, tunamuona anaishi kujitoa. Maisha yake yote ni somo pevu kwamba kutembea na Mungu ni kujitoa. Sasa sijajua mpaka hapa tumefika, viwango vyetu vya kujitoa katika lile kusudi tulilopewa ni namna gani? Kwa sababu alipokuja akatafuta, mmejitoa kiwango gani? Nataka matokeo ya kujitoa kwenu. Alipojitoa yeye, Bible inasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Lakini wale aliowapa talanta walipojitoa wale wawili, oh God, alipokuja walipata packages. Sikiliza, hatupo kukaa kanisani, tupo kwa ajili ya kumtumikia, kujitoa, kujigharimu. Tupo kwa ajili ya kufanya anachokitaka tukifanye. Ukristo ni kujitoa. Tunapojitoa, cha kwanza tunachokionyesha ni ufahamu. Tunapojitoa, very important, tunapojitoa, cha kwanza kinachoonekana kwamba hawa wana ufahamu. Ndio maana huyu watatu aliyepewa talanta moja, angalia majibu yake. Angalia majibu yake. Unaanza kuona kwa nini alificha alichopewa. Kwa nini akufanyia kazi alichopewa? Bwana wake alipokuja, sasa onyesha matokeo ya ulichopewa, onyesha. Hana. Kwa nini hana? Ni kwa sababu alichopewa hakujitoa kufanya nacho chochote isipokuwa akakificha. Lakini assignment haikuwa kukificha. Assignment ilikuwa kukifanyia kazi kilete faida. Alipokificha Anaanza kutoa maelezo ambayo hayapo. Anamwelezea Mungu ambaye hayuko hivyo anavyomwelezea. Ina maana huyu watatu hakuwa na ufahamu. Anamwambia Bwana, nakujua, nakujua wewe. Oh, huwa unakusanya usichoweka, nakujua. Bwana anashangaa, hao mtu yeyote unayemwona anajitoa, mwangalie vizuri, ana ufahamu. Huwezi kuonyesha kwamba unajitoa alafu ukaonekana hauna ufahamu. Ufahamu ndio unaofunuliwa katika maisha ya mtu anayejitoa. Kwa sababu gani? Huwezi kujitoa juu ya kitu usichokijua. Ukimwona mtu anajitoa, anamjua Mungu, God, anajijua yeye ni nani, anajua anachokifanya, anajua matokeo ya anachokifanya, anajua hatima ya kile anachokwenda kuwa baada ya kufanya anachokifanya. Ana ufahamu. Wasio na ufahamu hawafanyi chochote, ijapo wameaminiwa wafanye, lakini hawafanyi chochote kwa sababu hawana ufahamu. Kila mwenye ufahamu huwa lazima ajigharimu, huwa lazima ajitoe ili aweze kuona anamfurahisha aliyemwamini, kumpa nafasi ya kutumika, na aone aliyemwamini akipata matokeo katika kile alichoaminiwa kufanya. Mimi nawaangaliaga, mtanisamee, nimetumia neno kama mara ya tatu, mtanisamee. Mimi nawaangalia makahaba. Hivi makahaba kujitoa kule unakojitoa huwa unatafuta nini? Kwa sababu kama kuna mtu anaishi maisha ya kujitoa ni kahaba. Kitu cha kwanza, aendi kwenye ukahaba bila kujiandaa. Kitu cha pili, anapoenda kwenye ukahaba anataka kupata matokeo, hana hofu hata moja, aangalii sura, aangalii nini nitafanyiwa nini. Yeye anataka matokeo ya kile anachokifanya. Sikiliza, imefika zamu naona watakatifu wamesimama kuishi maisha ya kujitoa katika jina la Yesu. Naomba unielewe, hakuna mtu aliyemfahamu Mungu alafu hakuishi kujitoa. Hayupo. Kila aliyeonekana anatembea na Mungu aliishi maisha ya kujigharimu, maisha ya kujikana, maisha ya kujihatarisha, maisha ya kujitoa. Alikuwa yuko tayari Mungu amtumie vyovyote popote. Huyo mtu anasema niko tayari Baba, nitumie upendavyo. Mungu anapokuagiza kufanya assignment, ana uhakika utaifanya assignment. Ana uhakika kwa sababu kwanza amekuita, akakupa Roho wake Mtakatifu, akakupa neno lake. Sasa anakupa assignment. Anapokupa assignment, ana uhakika kwamba hiyo assignment utaifanya. Ndio maana anarejea sasa kuangalia ulichofanya. Sikiliza, Mungu anampa assignment Nuhu, tofauti na assignment uliopewa wewe, aliyopewa jirani yako, niliyopewa mimi, tofauti. Lakini kwa nini Mungu alimpa Nuhu ile assignment? Alimuona anaweza. Assignment ya Nuhu ilikuwa iko complicated, very complicated. Wakati Nuhu anaambiwa ajenge safina, ni majira ambayo watafiti wa maandiko wanasema mvua ilikuwa haijawahi kunyesha juu ya nchi.
Na Mungu anazungumzia gharika, lakini sio gharika. Hata mvua ilikuwa haijawahi kunyesha juu ya nchi. Nchi ilikuwa inastawi kwa umande, kwa umande. Ukumbuke, nifuate kwa makini, hata sikai naenda kumaliza sasa hivi tu. Mungu anapompa Nuhu assignment, anamwambia Nuhu, jenga safina. Lakini huyu Nuhu anayeambiwa jenge safina alikuwa ni mkulima wa zabibu. Muulize jirani yako, kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? God. Yaani Mungu kupa haya assignment ya kusudi lake, aangalii wewe unauza duka, aangalii wewe ni graduate, aangalii wewe ni manager, aangalii wewe unafanya mama ntilie, aangalii wewe. Yeye anajua kwamba anachokupa utakiweza katika level yoyote. Sikiliza, akampa vipimo. Lakini huyu mtu alikuwa ni mkulima wa zabibu, leo anapewa vipimo vya mtu ambaye anatakiwa awe injinia. Anaambiwa pana uwe hivi, kimo kiwe hivi, urefu uwe hivi. Ina maana usizidishe, usipunguze, na hakukuwa na mahali pa kuandika. Hey, wewe unapewa assignment hapa unaandika, alafu ile assignment ikushinda, Bwana anakuona katika jina la Yesu. Unabii, ukipewa unabii, umepewa assignment. Hamna kitu kinachohitaji assignment kama unabii. Unabii ili uweze kutimia kwenye maisha yako, una kitu cha kufanya. Nakwambia una kitu cha kufanya, la sivyo utaambiwa wewe utakuwa maisha yako yatakuwa juu kama bendera. Utakuwa unapepea kuanzia asubuhi mpaka jioni. God, kuandika umeandika, kurudia clip unarudia, lakini unafanya nini hata ufike level ya kupepea kama bendera? Sasa naongea kujitoa. Huyu mtumishi Nuhu alipopewa wajibu, akuangalia tu tena wajibu wake the way ulivyokuwa, ulikuwa ni wajibu ambao mbingu imempa wajibu, lakini haijampa material, vitendea kazi hajapewa. God, watu hajapewa, yeye kapewa tu namna ya hiyo meli itakavyokuwa, muundo wake, ghorofa 3. My God, ghorofa 3, mkulima anajenga ghorofa 3 inayoelea kwenye maji. Anaambiwa ndani ya hivyo vyumba, ndani ya hiyo meli weka vyumba, weka vyumba, weka vyumba, weka vyumba, weka vyumba. God, vyumba vya nini? Anasema aha, chumba kimoja cha simba, hehe, chumba kimoja cha twiga, hehe, chumba kingine cha chui, hehe, chumba kingine cha kuku, hehe, chumba kingine cha bata, oho, chumba kingine cha ndege wanao tai, chumba kingine akatajiwa kwamba hao wanyama na ndege na vitambaavyo waingie kwenye meli wawili wawili. Alafu anaambiwa tena uchukue na chakula cha kutosha au wanyama au ndege na vitambaavyo, na wewe na familia yako uchukue chakula cha mwaka mzima. Ndio maana nakwambia hakuna assignment bila ufahamu. Tukisoma maandiko tutasoma hapa. Fungua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6:22. Tumefika.
Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Bwana asifiwe. Ukisoma kuanzia hapo 6, kuanzia pale 1, ndio utakavyoona hiyo assignment inavyotiririka. Huyu jamaa hakuacha hata yodi. Lakini wewe uliyekaa hapa jioni ya leo, wewe ni zaidi ya Nuhu. Oh God. Na Roho wa Mungu iko ndani yako, my God.
Uwepo wa malaika elfu elfu umeachiliwa juu yako. Oh, neno la Mungu liko ndani yako. Hautaweza kushindwa kufanya assignment ya tofauti uliyopewa kwa kizazi chako majira haya katika jina la Yesu. Kama Bible ingeendelea kuandikwa, angeandikwa Iza, angeandikwa Iza ya Nuhu alijenga safina. Iza aliandikwa sasa, sio kwa sababu alikuwepo kanisani, anaandikwa Iza kwa sababu ya assignment. Jamani, taarifa ni kwamba sio kwamba nawatishia, Yesu anarudi. Hatuko hapa kula ubwabwa na maharage tukalala tukaja hapa kupiga makofi. Tumepewa assignment, tumepewa wajibu, tunatakiwa tufanye kwa ajili ya ufalme, upate faida kwa kuwepo kwako wewe, jirani yako na mimi hapa. Kuna kitu Mungu anakitamani kitokee kwa kuwa amekuamini ukifanya. Usikubali kumsurprise Mungu, Ukamwambia ulichonipa nilikitunza. Mungu hataki ukitunze, anataka hicho sasa kiweze kuleta faida kwenye ufalme wake kwa watu wanaokuzunguka, lakini hata juu yako mwenyewe. Nataka nikwambie baraka zako zi ndani ya kile ulichopewa kukifanya hapa duniani. Unajua, ukisoma maandiko kuna mdudu jamii ya siafu anaitwa ant kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili cha Biblia anaitwa chungu. Chungu. Tutamsoma huyo chungu tumuone anavyowajibika. Fungua Bible yako kwenye kitabu cha Mithali 6. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 6.
Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini?
Sasa huyu chungu tunamuona kiumbe cha kuwajibika. Huyu chungu ni mdudu mdogo kama siafu, lakini anatimiliza wajibu wake. Biblia inasema chungu hana akida, hana kiongozi, hana mtu wa kumkumbusha. Oh God, hana wa kumwambia leo Bible study, hana God, hana mtu wa kumsimamia kwamba lazima ufanye, niko hapa, usipofanya, hey, janga linakuja, usipofanya kitu kinatokea, usipofanya hatari, usipofanya, hana. Lakini ni kiumbe tumeandikiwa hapa ili tujifunze the power of commitment. Akishajua chungu, akishajua huu ndio wajibu wangu, anajua majira na wakati, anaanza kufanya, anafanya God, anafanya kwa nguvu zake zote, anafanya kwa ubora, anafanya kwa ufundi, anafanya kwa ufanisi, anafanya kwa matokeo, anafanya mpaka kila kitu kinajua chungu amefanya. Kumbe alikuwa hataki kuzungumzia chungu, alikuwa anataka kumzungumzia mteule. Oh God, kwamba uhitaji msimamizi, uhitaji kukumbushwa, umepewa assignment. Simama ufanye assignment, kwa kuwa hiyo assignment majira yake yametimia. Fanya assignment ili uweze kuona una utoshelevu wewe mwenyewe, ili uweze kuona Bwana wako anatukuzwa. Fanya assignment. Watu wengi wamefikiri miujiza imo kwenye kuombewa. Kuombewa ni sehemu ndogo sana, miujiza inazaliwa. Nataka nikwambie miujiza imo kwenye assignment. Hamjanielewa kanisa la jioni. Miujiza imo kwenye assignment. Unataka kumuona Mungu? Miujiza inazaliwa, haihesabiki kwenye assignment.
Nataka uwe na ufahamu, macho yako yafunguke, uweze kuona kwamba Mungu hakupi assignment ili uwe dhaifu, anakupa assignment ili uonekane wewe ni shujaa, uitwe jina la sifa, uziwakilishe mbingu duniani. Anataka awaibishe maadui zake kwa wewe ukamilishe hiyo assignment. Kuna maadui wanaanguka, wanaanguka usiku na mchana kwa ajili ya fulfillment ya hiyo assignment uliyopewa na Bwana. Viumbe vyote viko katika hali ya utungu na kuugua, vikisubiri madhihirisho ya wana wa ufalme kuchukua wajibu wao. Kuna matokeo makubwa sana kwenye kufanya. Mimi nataka nikwambie, kwenye kufanya hakuna mtu anaitwa mdogo tena. Kwenye kufanya kuna majina ya kutisha kwenye kufanya wajibu. Waangalie wale watatu, waangalie wale wawili. Status ilibadilika ghafla. Mema ya mbingu, mema ya nchi, raha kifuani. Oh God, uwepo wa Mungu pamoja nao, vikaambatana maisha yao. Wakajikuta wana kila kitu, lakini assignment mpaka magonjwa yanawaogopa, waganga wanaogopa, wachawi wanaogopa, kwa sababu ya fulfillment ya assignment. Namuona mwenye assignment anainuka katika jina la Yesu. Sikiliza, kuna mambo hapa nataka tuyaangalie. Hebu tuangalie ni mambo gani yanawazuia watu kujitoa. Kitu cha kwanza kinachowafanya watu wasiweze kujitoa, kinachoelemea watu ni ujinga. Ndio maana mimi mara nyingi nawaambia ujinga ni janga. Mtu yeyote aliye mjinga anatembea kwenye giza. Maandiko yanatuambia wazi. Ukisoma Isaya 5:13,
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu ya nini? Ya kukosa maarifa. So mtu aliyekosa maarifa ndio tunamuita mjinga. Hosea 4:6 anasema watu wangu, watu wangu wanaangamizwa. Watu wangu ni watu wa Bwana, watu wa jina la Bwana, oh, watu walioitwa, lakini wanaangamizwa kwa kitu kimoja, wanakosa maarifa. Na unapokosa maarifa huwezi kuchukua assignment ya kiungu ukaanza kujitoa ili uweze kuifanya. Kinachokupa kufanya assignment ni ufahamu. Ufahamu ndo kitu cha kwanza. Ndio maana Mungu ametupa Roho Mtakatifu makusudi ili atutie katika kweli yote. Anaitwa Roho ya kweli, anaitwa mafuta yafundishayo, ili kanisa lisiwe na ujinga wowote kwa sababu ya assignment. Mungu anataka wewe ndio ubebe assignment ya mbingu. Anataka yeye ni roho, lakini wewe amekupa mwili, una mwingiliano naye. Kwa hiyo kile ambacho angeweza kufanya yeye, amekupa kufanya wewe kwa ajili ya faida yake na faida yako na faida ya vizazi, faida ya nchi, faida ya wote wanaozunguka. Lakini ujinga ni janga. Mwambie jirani yako, ujinga ni janga. Kuna kitu anakiongea vizuri sana, napenda anavyokiongea. Fungua hapo Zaburi 119, 119, 130.
Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
Kwa hiyo kuna mahali ujinga unafia. Huyu wa Kiswahili ameandika kufafanusha. Kufafanusha ni kupi? Kufafanusha ni kubabadua, kuchanganua. Kubabadua ni kujifunza. Kuna tofauti ya kusoma na kujifunza. Tofauti yake iko wazi. Anayejifunza anachunguza, anachunguza, anaingia kwenye vilindi, anaingia kwenye sakafu, anatafuta maana, anapata ufunuo, anapata hekima, anaishi ambacho kimeingia ndani, kwa sababu anasema fafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Sasa nifate huyu mwingine kwa Kiingereza anasema the entrance of your word The entrance, anazungumza kuingia. Ukienda kwenye mageti mahali fulani, kwenye mageti utakuta mahali pameandikwa exit, huku pameandikwa entrance. Ina maana huko exit ni kutoka, entrance ni kuingia. Kwa hiyo unakuta umeruhusiwa, unaingia. Bible inasema kuingia kwa neno, kuingia kwa neno ndiko kwenye nguvu ya kumfahamisha mjinga. Kuingia kwenye neno ndipo kunatokea kifo cha ujinga. Kuingia kwa neno, kuingia kwa neno. Kwa inawezekana neno haliingii. Sikiliza, Mungu hatembei na wajinga. Naomba unielewe, Mungu hatembei na wajinga. Hataki hasara. Yule mtu aliyeficha talanta, usifikiri kwamba Mungu anataka kutembea na watu kama wale. Hataki kupoteza muda. Ndio maana cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Cha kwanza lazima kuwe cha kwanza. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, azungumzi kupewa assignment. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Anasema kama watoto wachanga, hawapi assignment. Anasema kwa kuwa ni watu wachanga, basi yatamanini, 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 anamna jitoeni, jitoeni, jitoeni kwenye maziwa, jitoeni kwenye maziwa. Na usifikiri maziwa. Oh God, haya maziwa yanayozungumza ni level, ni level ya neno ambalo litakusaidia kuvua utu wa zamani, uvae utu mpya unaofanana na yeye. Ili unapofanana na yeye uweze kufanya ambacho angekifanya hapa duniani kama angekuwa na mwili. Naomba unielewe. Hamna kitu unatakiwa ufight against kama ujinga. Ujinga ulelewi. Kwa sababu ndani ya ujinga kuna mauti. Ndani ya ujinga ukisikia kwamba ujinga unakufanya ukae kwenye giza, hilo giza wanazungumza mkuu wa giza, mfalme wa giza hili. Hilo giza, nataka nikwambie, ukiwa mjinga, shetani atakupiga anavyotaka, atakutesa unavyotaka. Ndio maana unaona kuna watu kwa sababu ya ujinga hawana ufahamu wa kimungu, wanateswa na nguvu za giza usiku na mchana, usiku na mchana. Sasa hivi watu wengi wananunua uchawi, watu wengi wananunua uchawi huko mtaani, watu wengi wananunua uchawi, watu wengi wanamiliki uchawi. Lazima nuru ijulikane na giza lijulikane. Yaani wewe popote ulipo, hata kama umelala, giza linapigwa tu, linapigwa tu. Haliwezi kuattempt kufanya chochote, haliwezi kuiba unyayo, haliwezi kunyonyoa, hata unywele wako hauwezi kunyonyolewa hata mmoja. Umeacha mtoto wako umeenda kazini, nakwambia hata mtoto wako atakuwa mwali wa moto. Hata mtoto wako akiwa shule atakuwa mwali wa moto, hawamwezi. Ufahamu ndio utajiri wako namba moja. Mungu anataka uwe na ufahamu juu ya mambo yote kuhusu yeye. Uwe na ufahamu. Ndio maana amekupa roho wake ili hata mafumbo yaliyomo ndani ya sakafu ya moyo wake anataka uyajue kwa roho wake. Ukishajua kila assignment unaopewa, kila assignment unayopewa, nakwambia utaona ndio furaha yako, ndio furaha yako. Mimi nilikuwa naangalia hao wawili, the day wamepewa assignment, attitude yao ilikuwaje? Waliipokeaje? Wakati wanaifanya walikuwa wananungunika, wanalalamika, walikuwa wana visababu, walikuwa wanaona hawawezi. Waliifanya kama wamezaliwa, kama wameundwa, kama mashine, kama program fulani imetengenezwa specifically kufanya wanachofanya. Kile wanachokifanya mtu akiona anamtukuza Yawe. Kama malaya anaweza kuvalia malaya wake, assignment unayopewa utaivalia, nakwambia. Assignment uliyopewa utaivalia, utaipakia na perfume, utaipakia na poda, utaivalia na kiatu chake, utakuwa na mwendo wake. My God, alafu uogopi chochote, uogopi chochote.
Wanawezaje kukaa mtaani wale malaya? Wanakaaje mtaani saa 8 za usiku? Alafu linakuja libaba hivi, hawalijui libaba, hawalijui liko limepanda paka kule, hawalijui. Alafu anaingia kwenye gari, alafu ajui anakokwenda, lakini anakwenda kwa ajili ya kufanya assignment. Oh God, nakwambia assignment ninayopewa na Bwana nitaifanya kwa sababu nina ufahamu. Nitaifanya. Kama vile hatuwaelewi malaya, na sisi watu wa dunia watakuwa hawatuelewi. Hawatuelewi. Uko pale mtaani, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Ni majira yako kupokea wokovu. Wanamuona dada. Dada hajapungua kitu. Kwa urembo ni mrembo, nywele zake smart, anaonekana na mapato, anaonekana anajielewa, ana ufahamu, anaonekana viwango vyake ni vya juu kuliko wao. Jehova, lazima uwe gumzo. Nasema lazima uwe gumzo. Usikubali kusubiri, unasubiri, kusubiri na kutofanya chochote. Unajionyesha mimi bado ni mjinga. Ni mjinga. Sijui neno la Mungu kwa wingi. Sina neno la Mungu kwa usahihi. Lakini kila mwenye assignment asubiri. Hatutaki kusubiri. Tunasubiri nini? Grand Harvest. God, popote ulipo utafanya assignment. Ni majira watu wa Mungu kujitoa. Utafanya kazi zaidi ya wale siafu. Hautakubali mazingira kuzuia. Hautakubali historia kuzuia. Hautakubali hali ya muonekano ikuzuia. Lakini Mungu atakupa hekima na wepesi namna ya kuichukua assignment na kuifanya. Haya ni majira na waona wa baba, wa mama, vijana wakichukua assignment na kutembea nayo kwa nguvu. Naomba usimame kwa miguu yako. Asante Yesu.